Wa kumtegemea Mungu na kumtaka Mungu na kutaka kuongozwa na Mungu kwenye maisha yetu. Huu ni ujumbe wa baraka sana ambao siku ya leo Mungu anataka tuusikie, na Mungu anataka tujifunze, na Mungu anataka tugeuke, tuanze kuishi kama ujumbe na neno lake linavyosema. Ujumbe huu unasema umuhimu wa kumtegemea Mungu na kutaka kuongozwa na Mungu. Umuhimu wa kumtegemea Mungu na kutaka kuongozwa na Mungu. Kila tunapopiga hatua, kila miaka inapoenda, kila siku zinaposogea, ni muhimu tukapiga tathmini binafsi, kila mtu kuangalia bado unamtegemea Mungu na bado unataka kuongozwa na Mungu. Kwa sababu kama utaacha kumtegemea Mungu na kama utaacha kuongozwa na Mungu, unaruhusu kuingia kwenye maisha ya laana, ya taabu, ya mateso, ya maumivu. Kwa sababu kama twaishi kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Kama kuna chochote ambacho tumeweza kukifanya, ni muhimu akili yako ielewe ya kwamba haujafanya wewe. Yuko Mungu aliyekupa neema ya kuweza kufanya.
Amen.
Maneno yetu ya utangulizi yanapatikana katika Isaya 48. Isaya 48 ule mstari wa 16 mpaka 19. Nikaribieni haya, nikaribieni sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana amenituma na roho yake. Na mimi nimekuja kuongea na wewe. Huu ujumbe ni ujumbe wako personal.
Amina.
Na